Kutembea.
Ameshamposa
Kuolewa, utarudi nyumbani kutembea.
Sasa sisi tunashukuru jamani, zamani kidogo.
Eh.
Kuna tangazo kidogo. Tunashukuru sana, tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Mmetusindikiza mpaka nyumbani, tumefika salama jamani. Ila tulikuwa tunawaomba mtawanyike, jioni tukutane kwenye ukumbi wetu pale ili muweze kupata kidogo ambacho tumekiandaa. Kutakuwa na chakula pamoja na vinywaji. Karibuni sana jamani. Asante brother, asante sana.
Safi sana.
Asante.
Shemeji, kwa
Tamu sana shehe.
Asante.
heri jamani.
Basi mimi nawatakia kila la heri jamani.
Tumeolewa, umeoa.
Jioni tuonane pale ukumbini pale kwenye ile mchele.
Mapema sana toja sinia zetu hapo.
Au sio?
Ah, kwaherini.
Haya, kwa nini?
Bye.
Bibi, jamani nini?
Wewe wewe nisikilize.
Ah.
Kwa wewe umeamua kuolewa kuniacha mimi, si ndivyo?
Jamani, jamani Mawenge, si tushaongea mimi na wewe tumeachana saa ngapi?
Tushaongea hapa kuna sasa. Maisha.
Mimi nimeolewa tu kuheshimisha familia, lakini mume wangu nakupenda Mawenge, mpenzi wangu.
Unapenda kwa sababu unaona kwa sababu umevaa shela hapo unasema
Jamani, yule ni mume wangu, nimeamua tu kuolewa. Si unajua tena familia yangu ilikuwa ikupendi mume wangu.
wewe. Yaani wewe nitakacho kuja kukufanyia wewe na mume wako huyo hata kuja kusahau wewe.
Mawenge, naomba tu niache leo. Kesho tutakuja kuongea vizuri.
Wewe mke wangu. Mbona utulii ndani? Mimi nilikuwa nakutafutia, najua sijui umeenda chooni, sijui umeenda wapi bana. Ulikuwa unafanya nini?
Kuna mtu alileta upato.
Upato saa hizi bwana, wakati umeolewa leo bwana. Haya ndani.
Mwenzangu, yaani kwa taarifa yetu kajifanya kaolewa ndo kafanya katususa.
Hebu acha.
Sasa hizi jamani kwema?
Wewe.
Halo!
Kawa malaya.
Kawa malaya.
Halo, ushawahi kuona malaya kaolewa?
Shoga yangu, kazi ipo.
Samahani jamani, mmesemaje?
Ah, kasi tuna mambo yetu tunaongea tu.
Kwani umesikia nini?
Hatuna hata habari na wewe. Vipi kwani? Eh?
Nasikia mmesema sijui kwa malaya. Kwa mimi nimeoa malaya.
Yeah. Halo, eti.
Babu, kwani wewe mtaa huu wiki ndio umeoa peke yako?
Hapo sasa.
Wameoa kibao, unakuja kutuambia tena umeoa malaya.
Hapa yenyewe tumetoka kwenye ngoma. Shoga yetu kaolewa. Eti walikutana wapi kwanza?
Shoga yangu, unajua kilabu eti.
Hey! Halo kilabu.
Halo.
Sasa si unaona mnazungumzia mambo ya kukutana klabu. Kwa hiyo mnanizungumzia mimi, si ndio? Maana mimi ndo tumekutana klabu.
Wewe kaka, kwani mbona umetukalia kooni? Eh?
Wakwenda klabu wewe tu.
Eh? Kwani Maana nyinyi ndio mmekutana, kama mmekutana klabu nyinyi. Sisi tunamuongelea mwingine. Mbona unataka kujivisha joa ambayo sio la kwako?
Sasa nataka niwapashe, niwaambie mpashukuna mpashukunako mpashike.
Atupashi.
Yule ni mke wangu mimi, tumependana wenyewe.
Hey!
Mke wangu sio malaya na wala hawezi kuwa malaya.
We.
Mke wangu anajiheshimu na ndio maana nimechagua mwanamke anayejiheshimu nikamuoa kwa ndoa, nimemweka ndani.
We.
Siwezi kuwa malaya maisha yangu.
Eh, shoga yangu. Wacha we.
Ndio.
Wewe ongea.
Asante.
Jipigie makofi.
Asante. Napiga.
Pole.
Ongera.
Nyie vipi bwana?
Pole.
Unajua kwa malaya. Ukaende mbele.
Pole, unajiona
Kwenda nje.
Kwenda uko mwenyewe muone.
una ndoa. Unajiona uko kwenye ndoa, kumbe ndoano. Pole.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Mamangu.
Hey. Niambie.
Poa, shikamoo.
Marhaba za hapa.
Safi.
Mambo.
Poa vipi?
Mwenzangu, yaani huyu kanisumbua, hataki mtu yoyote. Anakutaka wewe tu. Haya, naweza ukaniambia kwamba ile biashara umeacha au bado unaendelea?
Shoga yangu. Alikuwa nimefunga duka na duka liko wazi na mafremu yako yote.
Wow.
Sio unanielewa?
Umesikia? Mmeo anarudi saa ngapi?
Saa 12 saa 1.
Saa 12 saa 1. Sikia kwambie. Sawa. Wewe wapo. Masaa mawili yanakutosha. Hasa jichanganye, ujifanye unalamba asali mpaka wataka kuchonga na mzinga. Utavunja miguu. Ongea naye sasa.
Bibi.
Poa.
Shilingi ngapi?
Bei ile ile, kwani mimi nakupingaga jamani?
Sasa tuenzetu.
Poa damu.
Uwai.
Nitakupigia basi. Wewe si upo pale?
Hamna shida. Nipo pale pale, niende wapi? Poa basi.
Mwanangu huwezi amini.
Mm.
Wewe ulikuwa hujui lakini mimi nimeoa kama na wiki 2 hivi.
Umeoa?
Lakini kuoa changamoto, tena changamoto kubwa, kwa sababu yule mwanamke tangia nimemuoa kufanya naye mapenzi siku ya harusi tu mpaka leo wiki ya pili.
Mm. Anagoma.
Sio anagoma.
Eh.
Kila nikirudi mwanangu unamkuta amechoka kinoma, anasema kachoka hizi tena kufanya mapenzi.
Ah, wewe unamtumikisha mtoto watu, unampa makazi magumu.
Kazi gani nazompa kazi si za kunipikia tu ama kisamaki kimoja basi kuosha vyombo sasa ni kazi, na sometimes huwa anamsaidia hata kupika.
Mm.
Yaani kama vile avutiwi na mimi nashindwa kuelewa, yani kama yani ni mtu ambaye yani muda wote amechoka. Kila nikirudi jioni namkuta amechoka, oi hataki tena kufanya mapenzi. Yani hamna mmoja.
Wewe mwanangu, yani katika kitu nilikuwa nakukubali, leo nimekushusha.
Hivi.
Unajua nimekushusha vipi? Yaani wewe unaoa vipi wakati unajua sio lazima uende kimboka siku hizi yale madili yetu. Malaya kibao, machura kibao wapo mtaani tu. 3,000 baba unajisevia, unaenda kujilimbwasa unajimaliza.
Sasa ndugu yangu hoja naelewa. Mimi niliamua tu niseme labda nipumzike nioe, labda nitakuwa na uhakika kila siku naweka. Lakini kama hivi nimekaa wiki 2, ndio maana nikakufuata wewe nijue kama vipi ugwadu nilionao.
Mm.
Unitafutie sehemu yote niende nikapiga hapa nisiuze kwanza lungu. Nikirudi nyumbani kama mke wangu kachoka fresh napata usingizi.
Oa, sikiliza. Nisikilize kwa makini. Hivi mwanangu una akili timamu kweli wewe? Hivi hiyo mahali uliotoa pale kwa mkeo ungepiga mamalaya ungebutua mara ngapi?
Wengi, ila sasa shida mimi niko naogopa malazi, wewe mwenyewe unaelewa. Ila sio kesi mwanangu. Kama kuna sehemu nini fresh uhakika.
Buku tatu tu mimi napajua tena godoro lake, godoro lake japokuwa kaolewa, godoro lake, kila kitu chake, na unabutua unavyotaka baba, staili zote ukiwa na buku tatu.
Wapi baba?
Masaa haya likizidi na nusu, tuondoke nikupeleke.
Twende basi nipeleke babu.
Utaweza show?
Blaza.
Make mkioa mnakuwa wavivu.
Mimi nisikilize, mimi nimekaa wiki 2 sijapiga show.
Mm.
Nataka nipige show leo nitulie, nikirudi nyumbani nisimsumbue tena mke wangu.
Baridi, tuondoke.
Twende.
Hapa mwanangu, hapa tu unyama mwingi tunaupata, unyama mkali, sio lazima uende Sinza madukani.
Oya oya oya. Una uhakika ni hapa?
Ndo hapa mimi nakwambia, mimi nabutuaga hapa.
Anaishi hapa.
Odi hapa hapa.
Hapa hapa. Na kaolewa.
Karibu.
Odi, asante, asante. Ah, dati.
Wewe ulipotelea wapi?
Nilienda mkoani kwenda kulogaloga, si unajua.
Hey, jamani, nilikumisi.
Jamani kweli?
Nilikumisi sana.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi balaa.
Mimi nikasema mbona simuoni Haji, anipigii simu. Kumbe naenda kijijini.
Simu yangu niliibiwa ujue.
Pole.
Asante, sasa sikia. Leo nimekuja na pungufu kidogo. Na 2500 tu nataka nibutue, si unajua tena.
Ah, fanya buku tatu tu ile ile.
Ah, buku tatu sina.
Kweli fanya hiyo hiyo.
Buku tatu.
Ha? Mume wangu?
Mwanangu.
Ha?
Yaani wewe unajiuza kwa 3000?
Hapana, mume wangu ni mkaa.
Mkaa wewe biashara mkaa, nani amekupa biashara mkaa? Umeanza lini kuuza mkaa? Kelele wewe. Sije nikakupasua unauza kwa 3,000.
Oh.
Wewe si unaona mimi mjinga.
Wewe kumbe umeolewa na huyu.
Nani?
Huyu.
Ah!
Kumbe mkeo.
Alafu wewe mjinga.
Wewe.
Ina maana wewe unalala na mke wangu, si ndio?
Mimi nilikuwa nabutua.
Alafu wewe rafiki yangu unajifahamu mnafiki, si ndio?
Mimi nilikuwa najua sasa.
Ulikuwa unabutua tena kwa buku tatu.
Eh.
Sasa wewe buku tatu yako mimi nakuongezea na kwa 6,000 ingia.